Zaidi ya mbingu ni kikomo, zaidi ya rekodi za ulimwengu zilizowekwa na wale wanaopamba kumbi za umaarufu, zaidi ya hali duni na hisia za kutostahili, zaidi ya matarajio na mawazo ya kibinadamu, zaidi ya kile jicho la mwanadamu linaweza kuona, zaidi ya mafanikio ambayo ni ya kawaida kwa sikio la mwanadamu, kuna ushindi ambao Mungu amewawekea wale wampendao. Zaidi ya kuchelewa na kukataliwa, zaidi ya upinzani na dhiki, zaidi ya misimu ya uhaba, kuna ujazo ambao hauishi kamwe kwa wale wanaomwamini. Zaidi ya ambapo watu wakuu walikanyaga, zaidi ya mipaka ya kizazi, kuna ahadi kwamba Mungu atawathibitisha wale wanaotembea sawasawa na amri zake. Zaidi ya kuta kubwa na milima mirefu, zaidi ya mabonde ya uvuli wa mauti, zaidi ya misimu ya utasa, kuna nyakati za kuburudishwa na kuzaa matunda, kwa kuwa Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno. Zaidi ya maumivu kuna faida yako. Zaidi ya magofu na majuto kuna urejesho wako. Zaidi ya kunyimwa kuna mafanikio yako. Kwa Mungu tunaweza kwenda zaidi ya mipaka yote. We are, we are, we are, we are the chosen generation. We are, we are, we are, we are the chosen generation. We are, we are, we are, we are the chosen generation. We are, we are, we are, we are the chosen generation. We are, we are, we are, we are the chosen generation. We are, we are, we are, we are the chosen generation. We are, we are, we are, we are the chosen generation. We are, we are, we are, we are the chosen generation. We are, we are, we are, we are the chosen generation. We are, we are, we are, we are the chosen generation. We are, we are, we are, we are the chosen generation. We are, we are, we are, we are the chosen
Nipe nafasi kidogo. Ha. Tunaenda kumsifu Yesu. Tunaenda kulisifu jina la Yesu. Maana ni jina lililopita majina yote. Tena yeye ni Simba wa Yuda. Tena ni mfalme wa vita. Na anakwenda kupigania vita yako. Lakini ukimsifu katika roho na kweli. Haleluya! Tuko tayari? Twende. Ah. Hey. Hey. Unaweza ukacheza kidogo kidogo. Hey, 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 hey. Hallelujah! Shangwe nyingi kwa Yesu. Helele. Helele. Hey. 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 Vigelegele vingi kwa Yesu. Aha. Jina lako Yesu limetukuka sana, laweza kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana. Hey, hey, hey. Jina lako Yesu limetukuka sana, linaweza, linaweza, linaweza. So jina lako Yesu, hey, limetukuka sana, linaweza, linaweza. Tunakuamini wewe, jina lako Yesu, yeah.
Twende, twende, to the right, to the left. Hey! Punga kitambaa chako kwa Yesu. Hey! Hey! Ah, sema Yesu, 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 Yesu. Aibo, aibo. Ah, sema Yahweh, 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 Yahweh. Ay, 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 ay. Hey. Oh, sema waweza, waweza, unaweza. Yeah. Aha, aha. Twende mara mwisho. Ah, ah, sema waweza, waweza. Hey. Hey. Haya, tuna mwambie jirani yako, sema anaweza, anaweza. Hey. Mgeukie jirani yako, mwambie Yesu aweza, aweza, aweza. Mgeukie jirani yako, sema ah, aweza, aweza. Hey. Tunaimba pamoja. Waweza kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana. Bwana wewe unaweza kufanya mambo makuu, usifiwe Bwana. Niwasikie kanisa, anawe waweza. Bwana Yesu, mwambie yeye awezaye kujibu yasiyojibika, yeye aletaye amani za moyo. Ha! Mwambie Yesu anaweza yote, aweza ku. Haya, haya, drama, drama, twende, drama, te, drama. Hey. Haya, drama, drama, twende, cheza. Hey, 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 hey. Vigelegele kwa Yesu. Hey. Aweza, aweza. Bwana Yesu. Aweza, aweza. Wewe Yahweh. Aweza, aweza. Hey, hey, hey. Aweza, aweza. Aweza kufanya mambo makuu. Usifiwe Bwana. Aha. Hey, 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 hey. Aha, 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 aha. Aibo, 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 aibo. Hey, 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 hey. Shangwe kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Sema Yesu, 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 Yesu. Vigelegele kwa Yesu.
Kwenu. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru mchungaji na mama mchungaji kwa kunipa fursa hii ya kusimama mbele zenu. Kipekee zaidi ningependa kushukuru uongozi wa TCG Na TCG wote kwa kuniamini na kuniruhusu kusema neno la Mungu asubuhi ya leo. Zaidi sana ningependa kuwashukuru wazazi wangu kwa kunisupport katika kila huduma ninayofanya. Nawapenda sana dadi na mama. Amina. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku ya leo. Bwana Yesu, niko mbele zako, ninanyenyekea, naomba unitumie kama chombo dhaifu. Nanyenyekea mbele zako, Roho Mtakatifu kaniongoze niweze kusema kile ambacho Bwana unataka kusema na watu wako. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Somo langu siku ya leo nimelipa kichwa kinachosema jeshi lililo tayari kwenda zaidi ya mipaka yote. Na maandiko ya somo langu yanatoka katika Waefeso 6 mstari wa 10 hadi wa 17. Naomba tusimame tusome neno la Mungu. Neno la Mungu linasema, Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 17. Inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni, hali imejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Tukae. Kwanza kabisa ningependa niwapeleke kujua nini maana ya jeshi. Jeshi ni chombo au taasisi au kundi ambalo linajumuisha watu wenye silaha mahususi kwa ajili ya vita na wenye mafunzo maalum ya matumizi ya silaha zao na mbinu nyingine za kivita, iwe katika anga, majini au ardhini. Kazi ya jeshi ni nini? Jeshi kazi yake linasaili wanajeshi, linaweka pamoja na kuweka na kuwaandaa na kuwapa mafunzo na kuwafanya kuwa washiriki husika katika kutimiza malengo ya jeshi husika. Kwa nini jeshi liwepo au kwa nini umuhimu wa jeshi? Jeshi linatoa huduma lenye uwezo wa kulinda, kuzuia nguvu zote za adui na hatimaye kuweka watu na rasilimali za taifa salama. Katika ulimwengu wa roho, kanisa ndilo jeshi la Mungu. Sisi kama kanisa tunapaswa kusimama imara katika nafasi zetu kama wanajeshi wa Mungu waliobobea katika upiganaji wa vita. Katika maandiko haya, katika waraka huu wa Mtume Paulo, amewaandikia Waefeso kwamba wawe hodari katika Bwana na kuweza, wawe hodari katika Bwana na kuweza, yes, wawe hodari katika Bwana. Hivyo sisi kama kanisa pia tukiwa tunaiendea vita hivi, lazima tuwe hodari kama tulivyoambiwa katika waraka huu wa Mtume Paulo. Pia anasema tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kuzipinga hila za shetani Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka, juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Katika ulimwengu wa roho ziko falme mbili ambazo moja ni ufalme wa nuru na mwingine ni ufalme wa giza, ambao ufalme wa nuru ndio ufalme wa Mungu na ufalme wa giza ni ufalme wa shetani ambayo ameambatana na majeshi yake ya mapepo wabaya, ambao majeshi hayo ndio yanaokuja kutufanyia vita sisi na kuanza kufanya vita ili kuwashinda. Katika mistari hii inayofuata ziko silaha za Mungu ambazo tunaambiwa tuzivae silaha za Mungu ili tuweze kumshinda yule muovu. Nitaanza kuwadadavulia silaha moja moja ili tuweze kuyajua silaha hii maana yake nini. Tutaanza na silaha ya kwanza ambayo silaha ya kwanza ni kweli. Tumeambiwa kwenye Biblia ya Kiingereza imesema belt of truth, ambayo tunaweza kuitafsiri kama mkanda wa mshipi wa kweli, ambayo mwanajeshi yoyote akiwa anaenda vitani, mkanda ni moja ya uniform yake ambayo huivaa, ambayo inaonyesha utayari na uthubutu wa kupigana na adui na kusimama kwa ajili ya taifa lake, kulipigania ili kuilinda na kitu chochote kibaya, yani adui asiweze kulishinda taifa hilo. Ndivyo ilivyo kwetu sisi watumishi wa Mungu, kwamba sisi kama wanajeshi wa Mungu tunatakiwa tusimame imara na kupigania wokovu wetu. Na tunawezaje kupigania wokovu wetu? Wokovu wetu tunaweza kuupigania tu kama tuna neno la Mungu. Kupitia neno la Mungu tu ndivyo tunavyoweza kupigania wokovu wetu. Kama Mtume Paulo alivyotuambia katika barua yake kwa Efeso kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, vita vyetu ni vya kiroho, ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo kama wanajeshi bora na ambao tumebobea katika vita za kiroho, katika kumpiga yule mwovu, katika kumpiga shetani na majeshi yake na kuteka vile vilivyo vyetu na kuvirudisha katika territory yetu, sisi tuna mamlaka juu ya shetani na kuweza kumshinda kama wanajeshi wa Mungu. Hivyo katika maisha yetu ni muhimu sana kuwa na hazina la neno la Mungu mioyoni mwetu. Kama ilivyoandikwa katika Wakolosai 3:16 inasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwetu. Kwa hiyo kwa kuwa na neno la Mungu ndani mwetu tunaweza kuomba vizuri na kuweza kuomba ipasavyo ili kuweza kumshinda shetani, kwa sababu shetani anaogopa sana mtu yule mwenye neno la Mungu ndani yake na ambaye anaomba kwa Mungu kwa kupitia neno la Mungu. Kupitia neno la Mungu hilo tunaweza kujua mapenzi ya Mungu. Ukisoma katika maandiko unaweza ukajua nini mapenzi ya Mungu, Mungu anakuwazia nini juu ya maisha yake. Unaweza kujua kweli ya Mungu na kuweza kuiishi kweli hiyo na kuweza kuenenda katika njia itupasayo bila kukengeuka au bila kuanguka katika dhambi. Na siku zote kama ilivyo kawaida, Mungu wetu ni Mungu ambaye anatuwazia mema siku zote. Hivyo kwa kusoma neno la Mungu tutajua zaidi Mungu anatuwazia nini, kama ilivyoandikwa kwenye Yeremia 29 mstari 11 inasema yeye Mungu anatuwazia mawazo ya amani wala si mabaya, na kutupa tumaini siku Siku zetu za mwisho. Silaha nyingine ambayo ningependa kuwaonyesha ni dirii ya haki. Dirii ni vazi maalum ambalo linavaliwa vifuani mwa wanajeshi ili kujikinga na mishale au risasi za adui zinazorushwa na adui. Kwa nini kujikinga kifuani? Kwa sababu kifuani kuna organs nyingi ambazo zikiguswa au zikishambuliwa kidogo tu mtu anaweza akapotea au akafariki. Hivyo hata katika maisha yetu ya kiroho tunatakiwa sana kulinda mioyo yetu, kwa sababu mioyo si iko kifuani. Hivyo tunatakiwa tulinde mioyo yetu, tunatakiwa tuilinde mioyo yetu kuliko vitu vyote tulivyo navyo, kwa sababu shetani yeye hutushambulia mioyo kwanza, ndipo matokeo ya mwili kutokea. Ukiharibiwa mioyo ni rahisi sana kuharibika hata katika mwili. Matokeo ya mwili yanaanzia, yani jambo likitokea mwilini ujue kwamba limeanzia rohoni kwanza, ndipo limetokea katika mwili. Ndio maana tunaambiwa kwamba tulinde sana moyo wetu kuliko vitu vyote. Na katika mioyo yetu tunatakiwa tuiweke haki ya Mungu, kwa kusoma neno la Mungu pia tunatakiwa tuzijue ahadi na sheria za Mungu ili kuweza kutimiza haki ya Mungu yote. Na kama baba yetu wa mbinguni alivyo wa haki, sisi nasi tunatakiwa tuwe wa haki kama Mungu wetu alivyo wa haki, kwa sababu yeye aliyezitunga sheria, aliyeweka ahadi zake, yeye hajawahi kwenda kinyume na maneno yake, wala hajawahi kutengua neno lolote katika maneno yake. Hajawahi kutengua na hajawahi kuenda kinyume, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 138 mstari wa 2, kuwa yeye Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake, kwamba yeye Mungu ni mwaminifu sana katika neno lake kuliko vitu vyote. Ameipa kipaumbele neno lake kuliko hata jina lake. Katika Methali 3:1 inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Watu wa Mungu tunatakiwa kuzishika sheria za Mungu. Kwa kusoma neno hili hili, tunatakiwa kuzishika sheria za Mungu ili tuweze kupambana na shetani, tuweze kumdhibiti shetani katika maisha yetu na namna atakavyokuwa anatushambulia. Kwa sababu shetani yeye hachoki, anakuja kila muda, akija muda huu, ukimshinda ataondoka, atarudi tena. Ukimshinda ataondoka, atarudi tena, hatachoka. Hivyo tunatakiwa tulisome neno la Mungu sana na sana ili kuzijua sheria za Mungu na ahadi za Mungu, ili tusiweze kutetereka kwa chochote ambacho shetani anaweza kutujia na kutudanganya nacho, tusiweze kudanganyika na uongo wa shetani. Kwa sababu kwa kuwa na sheria, kufungiwa huku miguu ni kuwa na utayari katika kuieneza Injili. Kama tulivyokuwa na theme ya Go kama miezi miwili iliyopita, tulikuwa tukienenda sehemu mbalimbali katika kuieneza neno la Mungu, kulisema neno la Mungu kwa watu. Tumekuwa tukienda masokoni, tumekuwa tukienda majumbani, wengine wako kwenye vituo vya daladala au wengine wako mashuleni. Wamekuwa wakienda, tumekuwa tukienda katika mwezi huu wa Go, tumekuwa tukienda ili kuisambaza neno la Mungu, kuwajulisha watu kwa uzuri wa Mungu na kuieneza Injili kwa watu wote. Sisi kama wanajeshi wa Mungu ni wajibu wetu kuieneza Injili. Pia ni agizo kuu kutoka kwa Mungu Kama ilivyoandikwa katika Mathayo 28:19 kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Injili inatakiwa ihubiriwe kwa imfikie kila mtu. Kuachilia mbali, hatutakiwi kuangalia kwamba huyu ana hiki, huyu ana hiki, kwamba huyu anastahili au hastahili. Hiyo haipaswi. Yaani kila mtu anatakiwa awe aisikie Injili, anatakiwa aijue Injili, na wenye kueneza ni sisi wanajeshi wa Mungu. Kwamba hatutakiwi kuangalia rangi ya mtu, hatutakiwi kuangalia status ya mtu, mali zake au miaka yake au umri wake. Hatutakiwi kuangalia hata taifa yake kwamba ametoka katika taifa hili kwamba hapaswi kulijua neno la Mungu. Hapana, kila mtu anapaswa, kila mtu ana haki ya kulisikia neno la Mungu, ambao na wenye kulisambaza neno hilo ni sisi watumishi wa Mungu, sisi jeshi la Mungu. Katika kufanya hivyo, katika kuieneza injili hiyo, tunafanyika baraka kwa watu hao, kwa sababu ukiwa unaambia neno la Mungu, ukiwa unaambia habari njema, ukipeleka habari njema hizo, tunawaepusha watu hao na moto wa milele ambao ni ziwa la moto. Tungewacha hivi hivi, wangeendelea na dhambi yao, wangeishia motoni. Lakini kupitia sisi tunawakomboa katika dhambi hiyo na kuwaweka katika ufalme wa nuru, sehemu salama ambayo mwishoni katika kuukulia wokovu wao mwishoni watakuja kufika mbinguni. Hivyo tunafanyika baraka kwao katika kuipeleka habari njema. Na kama ilivyo desturi kwamba tunatakiwa kuipeleka neno la Mungu katika Warumi 10:15 inasema ni mizuri kama nini miguu yao wahubiri wa habari njema, kwamba tukiwa tunaipeleka habari njema sisi pia tunabarikiwa. Inatuambia ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari ya mema, kwamba tunapofanya hivi tunafanya jambo jema la kuwaokoa watu hao. Haleluya. Silaha nyingine ambayo ningependa kuiongelea ni ngao ya imani. Ukiwa na imani unatengeneza ukaribu na Mungu. Unatengeneza ukaribu na Mungu kiasi cha kuweza kuongea hivi na Mungu. Yaani unakuwa huru sana kuongea na Mungu kama kuliko watu wengine ambao wanaongea na Mungu. Yaani Mungu kwako yeye anakuwa rafiki yako kuliko kuwa kama mtu mkubwa. Yaani mtu ambao kwake ukienda unahofia, unatetemeka, lakini ukiwa na imani kwa Mungu, unajenga ukaribu na Mungu kiasi cha kwamba unaongea na Mungu kama rafiki yako, kama baba yako. Uhusiano wa mtu na baba au mtu na rafiki ni wa karibu sana kiasi cha wanaweza kuongea muda wowote. Ndivyo inavyokuwa kwa Mungu wetu. Na kama ilivyo Mungu anasikia muda wowote, hasinzii wala halali, na muda wowote ukiongea na Mungu anakusikia na anaweza kukujibu. Kwa ukiwa na ukaribu na Mungu ni iko possible kuongea na Mungu na yeye akakujibu. Inakuwa na urahisi huo kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu. Katika Warumi 10:7 inasema imani chanzo chake ni kusikia. Hivyo imani tunatakiwa hujengeka kwa kusikia neno la Mungu kila itwapo leo. Kama hapa kanisani tulivyo na makusanyiko tofauti tofauti, kuna WOGM, kuna Movim, kuna Teens Class, kuna The Bridge. Kwa kuhudhuria vipindi hivyo tunaweza kujengeka kiimani, na yani tunaposikia neno la Mungu na neno la Mungu, yani kuwepo katika mikusanyiko ya Life Center, ibada za Ijumaa, ibada za Jumapili, tunaweza kwa kusikia zaidi sana neno la Mungu tunajengeka kiimani. Tunajengeka kiimani na kiroho chetu pia.
Inazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Silaha nyingine ambayo Mtume Paulo ametueleza hapa ni chepeo ya wokovu. Chepeo kwa lugha nyingine ninaweza nikasema ni helmet au kofia ngumu, ambayo kofia hizo mara nyingi sana wanavaa wanajeshi wakiwa wanaenda vitani. Wanajeshi wakiwa wanaenda vitani au watu au wajenzi ambao wanafanya kazi kwenye site mbalimbali au hata waendesha pikipiki huwa wanavaa helmet ili kujikinga na ajali yoyote ambayo inaweza kutokea kwenye kichwa. Katika waraka huu Mtume Paulo amezungumza kwamba chepeo ya wokovu kwa sisi jeshi la Bwana, tunatakiwa kuvaa wokovu wetu popote tulipo. Tunavaaje wokovu? Wokovu ni, yani ni hali ya kuwa umeokoka. Tunaokoka then tunapata wokovu, si ndio? Lakini wokovu wetu unatakiwa uonekane kwa kila mtu. Kokote tunakoenda tunatakiwa tujulikane na tutambulike na tujionyeshe kwamba tumeokoka ili kuweka utofauti na watu wengine. Mfano, unaweza ukakuta labda umeenda sehemu labda sokoni au sehemu nyingine au ofisini, unakutana na mpendwa mwenzio, lakini hauthubutu kumsalimia salamu ya Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona ni heri kusalimia salamu nyingine yoyote, shalom, mambo, unaendeleaje, habari yako, lakini hauthubutu kumsalimia salamu ya Kikristo ya Bwana Yesu asifiwe. Wakati dini zingine wao wako proud sana na salamu yao hiyo, na wanaweza kukuta labda mmoja yuko hapo, mwingine yuko mbali kabisa, lakini wanasalimiana tena kwa sauti na wanaitikiana, wanaendelea na mazungumzo. Lakini wewe mpendwa, unakuta hautaki au hauwezi kumsalimia mpendwa mwenzio salamu ya Bwana Yesu asifiwe, ili tu usionekane kwamba umeokoka. Hilo sio vizuri, na sijui hata wapendwa tunakwama wapi kwenye hilo. Mungu atusaidie. Hivyo tunatakiwa tujulikane tukiwa tumeokoka na tuweze kusimamia wokovu wetu. Yaani inatakiwa ijulikane kama umeamua kuwa moto, uwe moto kweli. Kama umeamua uwe baridi, uwe baridi. Kwa sababu neno la Mungu linasema ukiwa vuguvugu, Mungu anakutapika. Mungu hakukubali. Kwa ni heri uwe moto, utambulikane kwamba wewe ni umeokoka na unasimama katika wokovu wako kiuaminifu. Sasa kama hauwezi kusimama katika wokovu wako, ni bora tu uje tu madhabahuni tukuombee, Mungu akusaidie. Kwa hiyo tunatakiwa tujionyeshe na kuwa tunatakiwa tujionyeshe kwamba tumekubalika na Mungu na kuliishi neno lako na kusimama imara katika wokovu wetu. Silaha nyingine ambayo Mtume Paulo ametuambia hapa, ambayo tumeambiwa tuivae, ni upanga wa Roho. Upanga ni silaha ambayo inatumika sana katika jeshi, au inatumika katika jeshi kuua au kujeruhi adui unayepigana naye. Kwa kawaida mwanajeshi huwa anaenda na silaha katika vita. Mwanajeshi hawezi akatoka tu hivi hivi, anatoka tu na ngao yake na uniform zake akaenda tu vitani bila kuwa na upanga. Lazima awe na upanga wa aina yoyote ili aweze kumshinda huyo adui, kwa sababu kama hauna upanga, yani ndio unaenda tu kucheza tu vitani na tusitegemee tu kifo. Hivyo tu kama wanajeshi wa Mungu tunatakiwa tuwe na upanga wa Roho. Katika waraka huu Paulo amesema upanga wa Roho ni neno la Mungu, ambao ni neno la Mungu. Mstari wa 17 unasema, tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Silaha hii ni muhimu sana katika vita, neno la Mungu. Vita vyetu, hasa vita vyetu vya kiroho.
Ni muhimu sana katika vita vyetu vya kiroho, kwa sababu ukiwa na neno la Mungu ndani yako na kuliishi na kuliamini, shetani huwa anaogopa yule mwenye neno na anaogopa mtu ambaye analijua neno na kuliishi na kulitegemea neno la Mungu, kwa sababu anajua mtu huyu akienda kwa Mungu, akiomba chochote kwa Mungu kwa kupitia neno la Mungu, Mungu anamsikia na anamjibu, kwa sababu imeandikwa, ombeni lolote kwa jina langu, na Mungu yeye hualiangalia neno lake alitimize. Mungu, ukienda mbele za Mungu na ajenda yako, ukamwambia Mungu uliahidi kitu fulani kama ulivyoandika sehemu fulani, Mungu yeye yani ni sawa sana unamkumbusha Mungu kile alichokisema kwamba kutimizie wewe. Ndivyo inavyokuwa. Na Mungu akiona kwamba kumbe nilisema, ngoja basi kwa sababu umeomba, ngoja nikupe. Ndivyo inavyokuwa. Sasa shetani yeye yani anafanya sana vita na mtu kama huyo, kwa sababu anajua akienda kwa Mungu tu mambo yake yananyooka. Na yeye shetani hatuwazii mema, yeye mpango wake ni kutuharibia tu mambo yetu, kutuharibia njia zetu, chochote tunachokifanya hataki tufanikiwe, na chochote ambacho tunakitaka yani lazima aweke mkono ili usikipate, na japokuwa ni haki yako ukikipata, kwa sababu Mungu anakuwa ameahidi jambo hilo litokee kwako. Kupitia neno la Mungu linatuwezesha kutembea katika njia ambayo ameweka kwa ajili yetu, kama ilivyo katika Zaburi 119 mstari wa 105 inasema, neno la Mungu ni taa ya miguu na mwanga wa njia zangu. So kupitia neno la Mungu, kwa neno la Mungu, ukiwa nalijua neno la Mungu yani ni mwongozo wa maisha yetu. Kupitia neno la Mungu tunaweza tukajua namna ya kuenenda, namna ya kuongea, namna ya kufanya kila kitu katika maisha yetu, kwa sababu neno la Mungu litatuongoza. Kama ulikuwa na mpango wa kwenda njia hii, Mungu akiona labda yani njia yako haiko sawa, yeye Mungu ni mwaminifu, anaturudisha katika njia yake na kuweza kutuweka katika mstari sahihi au njia sahihi ili kufikia hatima zetu, kwa sababu yeye Mungu ana hatima ya kila mtu. Kila mtu katika maisha yake anajua hatima yake. Kwa hiyo kwa neno la Mungu tunaweza tukajua namna ya kuenenda, wapi pa kukanyaga, wapi pa kuacha, kipi ushike, kipi uache. Pia neno la Mungu linatuwezesha kuwa mkamilifu, kwa sababu kama unasoma neno la Mungu mara kwa mara na likakaa ndani yako, yani ni vigumu sana kutenda dhambi unless umekusudia. Yani kama una neno la Mungu ndani yako, hauwezi ukatenda dhambi mpaka yani uamue mwenyewe, kwa sababu kama una neno la Mungu ndani yako afu unaona dhambi hii hapa, neno la Mungu litakushuhudia ndani yako pamoja na Roho Mtakatifu atakushuhudia kwamba hili limeandikwa hivi, usifanye hivi, usifanye dhambi hii, usiibe, usizini, usifanye hiki. Neno la Mungu lililoko ndani yako litakushuhudia kwamba hautakiwi kufanya hivi, ni dhambi, ni makosa kwa Mungu. Kwa hiyo ukiwa na neno la Mungu ndani yako, yani ni vigumu sana kuasi au kufanya dhambi yoyote au kukaa katika njia za wasio haki. Yaani ukiona kuna kundi fulani, kuna kundi hili ambalo linafanya uovu fulani, ni rahisi sana wewe kuinuka na kuondoka na kujitenga nao, kwa sababu unajua tu kundi hili halimpendezi Mungu. Na wewe kama mtu wa Mungu ambao una neno la Mungu ndani yako, Unayeliishi neno la Mungu na kuenenda katika haki, yani ni rahisi sana kukaa katika, yani kuwa mkamilifu na kuepuka kila aina vishawishi ambavyo shetani anaweza akaleta mbele yako. Kwa hiyo kwa neno la Mungu linatukinga tusianguke, linatukinga na vishawishi vya shetani, na pia tusienende katika njia ambazo sio za haki. Kwani shetani yeye huja kwa njia nyingi, huja kwa namna nyingi, ana njia nyingi za kuweza kukufikia wewe ili tu aharibu plans zako, aharibu maisha yako. Kwa hiyo neno la Mungu linatakiwa lijae kwa wingi ndani yetu. Kwa kumalizia, ningependa kusema kwamba tulitegemee sana neno la Mungu. Tulitegemee sana neno la Mungu na kulisoma sana ili liweze kukaa ndani yetu. Kwa kusoma sana neno la Mungu, automatically linakaa tu ndani, yani linakaa kichwani, kuliko wale ambao wanasoma ili kucram neno la Mungu. Sawa, inaweza ikafanya kazi, lakini kwa kusoma neno la Mungu inakuwa kama maisha yako, Mungu anaongea na wewe kila siku, kila saa, kwamba kila siku kila saa kwamba neno lake liko hivi, ahadi zake ziko hivi, na kulijua neno lake zaidi. Yaani inakuwa ni rahisi wewe kwako kulikumbuka na kuliishi neno la Mungu. Kingine tunatakiwa tuwe na tuliamini hili neno la Mungu, kwa sababu chochote kilichoandikwa katika Biblia zetu ni cha kweli, ni sauti ya Mungu. Biblia ni sauti ya Mungu. Tunaposoma neno la Mungu ni Mungu anasema na sisi. Kwa hiyo tukiwa tunasoma neno la Mungu tunaruhusu Mungu auseme na sisi katika sehemu mbalimbali za maisha yetu. Kwa hiyo kwa kusoma huko tunajengeka kiimani na kukua kiroho pia. Na kingine tunatakiwa kuieneza Injili kwa watu wote, huku tukizivaa silaha zote za Mungu, kwa sababu vita hivi vya kiroho haviishi. Kwa hiyo tunatakiwa tuzivae silaha za Mungu siku zote, mara zote, ili tuweze kumpinga shetani kwa namna yoyote, hata akija kwa njia yoyote ile, tuweze na kujua namna ya kumpinga. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Asante kwa kunisikiliza.
Amen. Haleluya kanisa. Tunaweza tukasimama tunapokwenda kumwabudu Mungu. Tumesikia neno la leo kwamba shetani anapigana vita na sisi watu wa Mungu, lakini wangapi wanaamini kwamba tuna amiri jeshi mkuu aliyoko upande wetu anayepigana hizi vita? Wangapi wanaamini asubuhi ya leo? Wangapi waamini kwamba kuna Bwana anayepigana vita vyako, kwamba hauko peke yako? Na kitu kingine nilichojifunza ni kwamba ibada yako ni silaha yako pia. Unavomwabudu Mungu, unavojitoa kwa Mungu, unavomsifu Mungu ni silaha yako pia ya kupigana na hizo vita kutoka kwa shetani. Amen. Kwa tunapokwenda kumwabudu Mungu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Mwangalie Mungu huyu anayekupigania vita, usiangalie vita vyako. Mwangalie Mungu asubuhi ya leo. Amen. Hallelujah. Unastahili, kuna kama wewe Bwana. Oh,
Tunalibariki jina lako, tunakuinua mchana leo. Asante, asante, asante Jehova, asante Yesu, asante lemo rikenebo yataribo sheke rakanebo yataribo seke rakanebo yata rebo sheke rikenemo rakenemo. Asante Jehova, asante Yesu, asante mfalme wa falme. Bwana Yesu, tunaliinua jina lako, tunasema asante hata kwa ajili ya hekalu letu. Bwana Yesu, tumechagua kuanza na wewe mfalme wa falme, tumechagua kuanza na wewe Yawe usiyeshindwa, tumechagua kuanza na wewe. Usitupungukie Jehova, usitupungukie Yesu usiyeshindwa, usitupungukie Yawe. Asante Jehova, tunakabidhi hata mafundi mikononi mwako, wakaweze kujenga kwa ufanisi mkubwa, wakiongozwa na Roho wako, wakiongozwa na wewe mwenyewe Jehova. Asante, asante Yesu usiyoshindwa. Asante Jehova, asante. Tunamkabidhi mchungaji wetu mbeba maono. Bwana Yesu, magonjwa hayana mamlaka kwenye familia yake, hayana mamlaka kwa watoto zake, hawana mamlaka kwa Pastor Joy, hayana mamlaka. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakuinua Jehova. Yesu, tunakuinua mfalme wa wafalme. Yesu, Yesu, tunakuinua. Rekenebo yatarebo. Rikenebo yata. Asante Jehova, asante Mungu usiyoshindwa. Asante, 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 asante Jehova. Rekenebo yatarebo. Ukatupe mshikamano Bwana Yesu, twende pamoja mpaka mwisho wa ujenzi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante Mungu usiyeshindwa. Rakenebo yatariboseke, rakanebo yatarebo, rikenebo yatariboseke. Oh, asante, asante Jehova, asante. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Tunamkabidhi kila mshirika mmoja mmoja Bwana Yesu, tukiwakabidhi hata wale waliotoa ahadi. Bwana Yesu, ukawasimamia huko makazini, wakaweza kupandishwa cheo ili wakakutolee wewe Bwana Yesu, wakaweza kuongezwa mishahara ili wakutolee wewe Bwana Yesu, ili wakakutolee wewe Bwana Yesu. Bwana Yesu, tunakabidhi hata wale wafanyabiashara Bwana Yesu. Bwana Yesu, ukaongeze uchumi. Jehova, ukaongeze uchumi. Yesu, ukaongeze uchumi. Bwana Yesu, ukaongeze uchumi katika jina lako Yesu. Bwana Yesu, tumechagua kuanza na wewe mfalme wa wafalme. Tumechagua kuanza na wewe Jehova usiyeshindwa. Tumechagua kuanza na wewe Yawe. Tumechagua kuanza na wewe mfalme. Asante Jehova. Tunajikabidhi hata teens Bwana Yesu, hata kile kidogo tunachopewa na wazazi wetu, tukawe na moyo wa kukutolea wewe Bwana Yesu, tuwe na moyo wa kukutolea wewe Bwana Yesu. Kila tunachopewa na wazazi wetu, kile kidogo tukumbuke kwa ajili ya hekalu lako, tukumbuke kwa ajili ya hekalu lako.
Shakarata retenemo yanaremo. Yesu, tunakuinua mfalme wa falme, tunakuinua Jehova usiyeshindwa, tunakuinua Yesu, tunakupigia makofi ya shangwe. Utatenda, utatenda Jehova, utatenda, utatenda Yesu. Bwana Yesu, tunaomba, tunaamini utatenda, utatenda Bwana Yesu, utalisimamisha hekalu lako, utalisimamisha Bwana Yesu kupitia sisi watumishi wako, utasimamisha, utasimamisha. Asante mfalme wa wafalme, tunakuinua Yesu, tunakupigia makofi ya shangwe. Haleluya.
Tumefunzwa na kufunzwa na kufunzwa, na sasa tuko tayari. Tayari kukabiliana na Goliati wa kizazi chetu, tayari kufikia taifa baada ya taifa, tayari kuvamia kambi za maadui zetu, tayari kutembea mtaa hadi mtaa kwa kujiamini kabisa. Kikosi hiki kipo tayari kujenga hekalu la kupendeza kwa ajili ya Bwana, tayari kufanya sehemu yetu hadi kukamilika kwake. Tuko tayari kushika mikono ya ndugu zetu katika Kristo. Tuko tayari kutetea kilicho sawa kwa maisha yetu yote. Waefeso 6:11, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kusimama imara dhidi ya mbinu zote za Shetani. Mimi ni sehemu ya kikosi. Chagua kuwa sehemu ya kikosi.
Kanisa la TAG VCCT kupitia idara ya wanawake Women of Grace Ministry kwa mara nyingine tena inakuletea lile kongamano kubwa la maombi liitwalo Ladies Prayer Weekend.
Mwanamke, utakwenda nyumbani kwako tofauti na ulivyoingia. Utakwenda Jumatatu ofisini tofauti na ulivyokuja katika Ladies Prayer Weekend.
Ni tarehe 5 ya mwezi wa 11 2022 kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni katika kanisa la VCCT Mbezi Beach A, barabara ya Mwai Kibaki, mtaa Kilimani.
Ninaona wamama wanakuja kutangaza wamebarikiwa vyeo, wamebarikiwa biashara.
Na jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba mwaka huu tuna wanenaji watumishi wa Mungu, Mchungaji Dr. Enson Lwesia na mke wake Mchungaji Nyendo Lwesia kutoka kanisa la International Christian Assembly Lilongwe, Malawi. Pamoja nao watumishi wa Mungu wenyeji Dr. Huruma na Joyce Nkone watahudumia na kutuongoza katika maombi. Usafiri utakaokuwepo ni kama ifuatavyo. Mwenge na Makumbusho utapatikana usafiri wa kurudi tu, lakini vyuoni kutakuwa na usafiri wa kwenda na kurudi. Ewe binti, ewe msichana, ewe mama, ewe mwanamke, hii si ya kukosa. Njoo wewe, njoo na wenzako kwa pamoja, tuje na kuliita jina la Bwana kwa ndoa zetu, uzao wetu, familia zetu, huduma zetu, biashara zetu, taaluma zetu na taifa letu. Mungu anayejibu maombi atatusikia. Wanawake wote mnakaribishwa.
Tuna wanajeshi wa jeshi la Kristo Yesu wamebarikiwa mchana wa leo. Ninaomba nisikie makofi, makofi. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwa habari ya wanawake, Kwamba wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa sana. Kama katikati yetu mchana wa leo nina jeshi, tuna jeshi la wanawake, tuna jeshi la mabinti, tuna jeshi la vibinti vyetu vidogo vidogo. Ninataka nisikie kelele, kelele za ushindi, kelele za tayari kwa vita kwa ajili ya Kristo Yesu. Asante Yesu. Haleluya. Haleluya. Na mimi mbele yenu ni jenerali mtendakazi katika idara ya wanawake Nuru Rweikiza, nimesimama mbele yenu kuwaletea tangazo na mkazo kwa ajili ya shughuli ya muhimu sana iliyopo mbele yetu wanawake. Ningependa kwanza nianze kwa kuwashukuru sana sana wazazi wangu wa kiroho na wachungaji wangu, Amiri Jeshi Reverend Dr. Huruma Nkone, Amiri Jeshi mama yangu, mama hodari wa vita kweli kweli, Mama Joyce Nkone, kwa nafasi ya kusimama mchana huu wa leo ili kukuhamasisha mwanamke, kukuhamasisha binti, kukuhamasisha baba uliyepo mahali hapo, ukatuhamasishie mwanamke fulani awepo kwa ajili ya shughuli ya kongamano letu kubwa la maombi la wanawake lilijulikanalo kama Ladies Prayer Weekend. Haleluya! Nilitarajia nisikie makofi mengi, makofi mengi kwa wanajeshi wa jeshi la kimbinguni. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana sana. Mnamo mwaka 2013 mama yetu, Mama Joyce, mama hodari wa vita za rohoni, alipokea maono haya ya Ladies Prayer Weekend. Tukaianza kama maono madogo tu. Leo tunapanga, tunaenda, tunaelekea kwenye Ladies Prayer Weekend ya 2022. Ni Ladies Prayer Weekend ya 10. Tumekuwa tunatembea miaka yote hiyo, tumekuwa tukimuona Bwana Yesu akileta majawabu, akipigana vita zetu, akitushindia vita ndogo na vita kubwa kubwa, akiachilia mibaraka, akifungua matumbo ya wanawake, akifungua watoto wetu. Na mwaka huu tena Bwana ana jambo kwa ajili yetu. Haleluya. Haleluya. Kama nina wanawake ambao katika roho wamekwisha kuona kitu kile Kristo Yesu anaenda kutenda, ninaomba tushangilie vizuri. Haleluya. Haleluya. Na mwaka huu basi, kwa neema ya Mungu, Ladies Prayer Weekend 2022, Yesu anatupeleka level nyingine. Tutakuwepo mahali hapa, uwanja wa vita, tukiongezwa vita na maamiri jeshi wanne ambao Bwana ametupatia. Amiri jeshi wa kwanza atakuwepo hapa akiongoza vita Jumamosi, Reverend Dr. Huruma Nkone, akiwa pamoja na amiri jeshi mama yetu hodari wa vita, Mama Joyce Nkone. Na Yesu akaona haitoshi, kwa sababu kuna vitu anataka kufanya mwaka huu, kwa sababu kuna level anatupeleka mwaka huu, basi ametutumia na maamiri jeshi wengine kutoka nchi ya Malawi. Tutakuwa nao wawili, Mchungaji Nyendwa na mumewe Pastor Dr. Enson Lwesa kutoka kanisa la ICA Malawi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Niko hapa kukwambia mwanamke, hii sio ya kukosa. Hii sio ya kufuatilia YouTube kama hauna sababu ya maana. Tutakuwa hapa tunapigana vita. Maamiri jeshi watatuongoza vita hii, lakini zaidi ya yote Kristo Yesu, mfalme wa utukufu, Bwana hodari wa vita, atakuwepo mahali hapa akipigana hii vita pamoja nasi, akitushindia maushindi makubwa makubwa. Sitarajii kuona mwanamke amebakia nyumbani, sitarajii kuona mabinti wetu wadogo wamebaki nyumbani. Tutakuja hapa wanawake wote, tutakuja na mabinti zetu, wale mabinti yetu wadogo wadogo kama wakina Christian Sasali, wale mabinti wetu madogo wadogo kama wakina Janel Kamigwa, wale mabinti zetu wa kati, wale mabinti zetu wa sekondari. Hatuachi mtu, watakuja na wa high school, watakuja na teenagers, watakuja na mabinti waliopo kazini, watakuja na mabinti waliopo kwenye biashara, tutakuja wamama kwenye ndoa, wamama watu wazima, tutakuwepo mahali hapa, maana Kristo Yesu anaenda kutufanyia ushindi. Tutaenda kupigana vita mahali hapa. Mwanamke, tunakuhamasisha, mwalike wifi, mwalike rafiki, mwalike unayemfahamu, rafiki, mfanyabiashara mwenzako, tukawepo mahali hapa. Usiseme kwamba hajui kuomba.
Nimesema tutakuwa na maamiri jeshi hapa wanne, watakuwa wanatupa strategies, watakuwa wanaachilia mikakati ya vita tunavipiganaje. Ninashukuru Mungu kwa sababu sikukuu ya teenagers imekuja kimkakati kabisa kuintersect na kongamano la wanawake, kwa sababu hii sura unayoiona hapa mchana wa leo ya kivita vita ndio sura hii kanisa Tabernacle hema la VCCT linavyoonekana katika ulimwengu wa roho. Tunapoelekea kwenye Ladies Prayer Weekend, patakuwa na makombola ya kivita, kutakuwa na magari, vifaru vya kivita, sijui kama unaviona, kutakuwa na mapipa yaliyojaa silaha za kivita na majemedali na majenerali na makapteni wadogo wadogo watakuwepo hapo wakitupatia maelekezo. Tutapigana vita, tutampiga shetani. Sijui kama na wanawake wana hasira na shetani, sijui kama na mwanamke ana hasira na shetani aliharibu ndoa yake, sijui kama na mwanamke ana hasira na ukoo wake umeharibiwa na shetani. Oh, vita vitapiganwa mahali hapa. Majenerali watakuwa wanaachilia silaha za nyuklia, haya shamayanda rabosata, watakuwa wanatupa coordinates, hata kwambia mstari itakuwa ni coordinate. Utatuma nuclear weapon ya kiroho mpaka kijijini kwenu, ukoo wenu utafunguliwa, taifa litafunguliwa, kabila litafunguliwa. Oh, hii sio ya kukosa, hii sio ya kitoto, hii sio ya siku zote. This is next level, this is another dimension. Ramasata yanda raboriando. Ninamsikia Roho wa Mungu ataenda kuwepo mahali hapa kwa nguvu sana. Ninakusihi mwanamke usikose, usiseme ni mjamzito. Njoo, tuna mother's room, ukichoka utapumzika huku unaomba. Njoo, ukichoka utalala kwenye makoldo. Usiseme nina mtoto mdogo, njoo, hatutakushangata, si tuna watoto, beba mgongoni, tumtandike shetani. Usibaki nyumbani, usiwe na udhuru wowote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kitu kitakachoenda kutendeka hapa, hatima zetu zinaenda kugeuzwa, sura za ndoa zetu zinaenda kugeuzwa, watoto wetu wanaenda kufunguliwa, tunachukua mwelekeo mwingine wa kiroho. Oh, ninakutamkia mwanamke, ninakutangazia mwanamke, usikose hii. Hata wewe ambaye ni mwali unasubiria harusi, Yesu amenituma nikwambie, usiseme naolewa, sitaenda prayer weekend, hivi nitaomba nini Danuru? Mimi si ndo naolewa tu. Oh, mimi nimetoka honeymoon nimetoka ya Dubai, si ndo nimeolewa tu, hivi nitaomba nini? Wewe njoo, sisi tutavyoomba na wewe utaomba hivyo hivyo, alafu utamwambia Yesu, maana huko ninapoingia sipajui, huko ninapoolewa sipajui. Ninatangaza, Biblia inasema wanawake watangazao, utasimama na kutangaza, mimi mwana wa Mungu nimeingia kwenye familia fulani, natangaza Yesu, ingia kwenye hii familia, kapigane vita huko kabla sijazaa watoto, kapigane vita huko kabla sijafika miaka 10 ya ndoa, kapigane, kapigane. Wewe njoo tu, wewe njoo tu, mlete yule wifi yako hata ambaye hajui kuomba. Majenerali hapo watakuwa wanasema kamata silaha hiyo, silaha zitakuwepo hapa. Atakuwa anarusha silaha, amiri jeshi Reverend Ulume Nkone atarusha silaha, kamata na utaijua ni ya kwako, na atakwambia piga hapo, utapiga na maisha yako ya ubinti yatafunguliwa. Ramasata yanda raboriando. Naamini wanawake mmeanza kuona katika ulimwengu wa roho kitu kile ambacho Kristo Yesu anacho kwa ajili yetu. Ufunuo 12 inasema vita ilipiganwa mbinguni kati ya joka Ibilisi Shetani na malaika Mikaeli akiwa anaiongoza ile vita. Vita ilipopiganwa, unaambiwa shetani alitupwa mahali pake pakaondoshwa, hapakuonekana milele. Ndivyo hivyo hivyo. Mimi sijui ni nani una vita, una hasira kama mimi, sijui, lakini tutapigana vita mahali hapa. Shetani kwenye ndoa yako, shetani kwenye ukoo wako, kwenye hatima yako, kwenye uzao wako, tutamtandika kwa pamoja. Ataondoshwa mahali pake, kumbukumbu lake litaondoshwa. Sio vita ya kupaa nyumbani, sio vita ya kupigania nyumbani. Basi kama unapigania nyumbani, wewe mwenzetu huko Canada. Kama unapigania nyumbani mwenzetu, basi uwepo Malawi. Sisi wa hapa tutafika na wenzetu wa mikoani watafika. Njoo tupigane vita hii wanawake. Oh, shamayanta raboriando. Asante Bwana Yesu.
Nipo hapa kuendelea na maelekezo kama jenerali mdogo mdogo wa idara ya wanawake. Elekezo linalofuatia, kama tu wapiganaji wa vita tutakuwa tumekuja vitani, wenzetu upande ule wa pili, upande wa giza, huwa wanajuaga. Wakiendaga kwenye kila ibada hawaendi mikono mitupu, wanaenda na sadaka. Hivi unajua waliiwekea ndoa yako deadline, wakasema itakaa miaka 12 tu. Walivyoiwekea deadline, wakatoa sadaka, wakachinja na ng'ombe, wakamwaga damu, wakasema mama avuki 12 year anniversary avuki kuendelea hapo. Ramasata, mwanamke, nakupa siri za rohoni, njoo na sadaka yako nzuri. Andaa sadaka yako nzuri kutoka nyumbani. Kuna wanawake ambao Bwana ameshaanza kusema nao, wamekuwa tayari wanasukuma sadaka zao, na ni wajanja werevu, wanawatolea sadaka na vibinti vyao, wanatuma na majina yao na kiasi chao. Na wewe njoo na sadaka yako, iweke kwa heshima, iweke iwe nzuri, njoo nayo siku ya Jumamosi. Tutaiungamanisha na sadaka ya damu ya Yesu iliyo sadaka juu ya sadaka zote. Tutaenda kupokea ushindi, tutaenda kumwona Kristo Yesu. Kama unataka kumpigia Yesu makofi, wewe chapa makofi tu. Tupo kwenye atmosphere ya vita. Wanawake tunaenda vitani. Oh, sio sisi uliotuzoea, sio sisi unaotuona kila siku. Tuko kwenye vita mode, tuko kwenye vita mode. Andaa hiyo sadaka yako uje nayo mwanamke. Haleluya. Elekezo la mwisho kwa habari ya prayer weekend. Wanajeshi mnapokea, mnakopi? Mnakopi? Wanawake kopi. Haleluya, haleluya. Elekezo la mwisho la prayer weekend, tutakuwa na mfungo. Amiri Jeshi Mama Mchungaji Joyce Nkone ametuelekeza tutakuwa na mfungo juma hili lote tunaloelekea Ladies Prayer Weekend, tukijiandaa. Mimi nimefurahia sana siku ya leo imeangukia Teens Day. Wanajeshi wanapoenda vitani wanajiandaa wanawake. Kwa hiyo wiki hii usile ugali, ha. Usile ugali, jiandae rohoni. Tutakuwa kwenye maombi tukijiandaa. Tutajiandaa. Roho Mtakatifu ameniambia simama na toba. Kila siku utakavyosimama wewe achilia toba kwako, kwa kila anaye kuhusu. Mwambie Bwana Yesu arehemu maisha yako, ya familia na kila aliye kuhusu. Alafu mwambie Kristo Yesu hivi. Yani hata kama hujui kuomba wewe utaenda kunisikiza YouTube utarudia maneno yangu. Mwambie Bwana Yesu hivi, damu yako ikaondoe kila dhambi ambayo shetani inampatia uhalali. Maana shetani huwaga anapata uhalali kwenye dhambi zetu ili tusifunguliwe, ili tufungwe. Kwa wewe fanya toba, alafu utakuwa na maelekezo mengine Roho Mtakatifu atakwambia jiandae. Tunakuwa tunajiandaa kwa vita. Vile vitoto vyetu vinavyoweza kufunga na vyenyewe tusivihurumie, vifunge siku mbili tatu, wiki nzima vinavyoweza. Tutakuwa tunapokea silaha za vita. Teenagers hapo wametuambia wanajeshi wakienda wanakuwa wamevaa silaha. Tutakapokuwa kwenye juma la maandalizi, sijui kama mnaona ninavyoona, sijui kama mnatazama ninavyotazama, lakini tutakuwa tunavyojiandaa tunapokea dirii ya haki, tunapokea chepeo ya wokovu, tunapokea ngao ya imani, tunapokea mshipi wa nguvu ramasata, tunapokea upanga. Yani tutakavyokuja hapa Jumamosi, tutakuwa tumevalia nguo zetu tumependeza, lakini katika ulimwengu wa roho hadi vibinti vyetu vile vya kina Christian Sasali vitakuwa vimevaa helmet ya kivita, vimeshika upanga wa roho. Sijui kama mnaona, kwa sababu tunaenda kupigana vita. Mahali hapa itakuwa ni mahali pa vita, na vita hii uzuri wake Yesu amekwisha ishinda. Anataka tu tuwepo hapa ili tutangaze, ili tuseme kwenye ndoa yangu kuna nini, kwa watoto wangu kuna nini, kwenye uzao wangu kuna nini. Yesu anataka uwepo hapa kutangaza, kutangaza. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen.
Mwangu. Yesu ni mpenzi wa kweli, Yesu ni rafiki wa kweli, ananipenda bila gharama, ananijali bila gharama, ananikumbatia, ananifariji daima. Yesu ni rafiki wa kweli, Baba wa milele, kimbilio langu, huyu ni Yesu. Ananipenda, ananijali, mtoshelevu, ni mwaminifu maishani mwangu. Ni
Hayatoshi, hayatoshi, hayatoshi. Makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Tunampa Yesu utukufu, tunampa Yesu heshima. Natamani kusikia makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Hayo sio makofi ya mwanadamu. Hatumpi mwanadamu heshima, hatumpi mwanadamu utukufu, bali tunampa Mungu wetu utukufu kwa yale yote ambayo anafanya katikati ya kanisa, katikati ya vijana, katikati ya mabinti. Sisi wanadamu, bali ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe na utendaji kazi wake mwenyewe katika kanisa lake. Hebu ongeza makofi mengine mengi kwa ajili ya Yesu wetu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nisiwe mnenaji wa mambo mengi sana hapa mbele. Hatutamani sana leo kama viongozi tuwe tunasimama hapa. Leo tulitamani vijana wenyewe wafanye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nitafanya kile ambacho nimeagizwa na wenzangu na idara nzima. Tufanye nini? Niondoke hapa mara moja, waendelee. Bwana asifiwe. Naomba niwakaribishe wenzangu wale wachache. Nikukaribishe Moses, Ami, Dennis, haraka msogee hapa mbele, Magdalene, Rachel, Nelson pamoja na Nelson. Tafadhali haraka. Wale watu sita haraka tusogee hapa mbele. Quickly run. Ni Dennis Charles. Dennis Charles. Dennis Charles. Quickly. Where is Dennis Charles? One is missing. Magdalene. Bwana asifiwe. Kipekee tuchukue fursa hii, kama nilivyosema, natamani nisiongee maneno mengi, lakini neno moja ambalo natamani nisiondoke bila kulisema ni kushukuru mchungaji kwa kuturuhusu sisi tuwe jinsi tulivyo. Yaani sisi tuishi maisha yetu. Yaani hilo natamani nisiondoke bila kulisema, kwa sababu tusingalipata ulezi wako, inawezekana tusingalikuwa hivi tulivyo. Asante kwa kuturuhusu tuishi maisha jinsi ambavyo tumtumikie Mungu. Ulihubiri hapa siku moja kwamba kuna kabila fulani ambalo hilo kabila haliko katika mkoa wowote, na hili ndio kabila ambalo tunakutana nalo leo. Asante sana baba, tunakushukuru. Machache, tuna zawadi ndogo ambayo tunatamani kama idara, tuko hapa kwa ajili ya kuwakilisha wengine. Tuna TCG Tanzania, VCCT TCG Tanzania na VCCT TCG Diaspora. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa ni timu ambayo inawakilisha hayo mablock mawili ya TCG. Nitaanza na TCG Diaspora. Mwakilishi wao ni Moses. Tunatamani atakwenda kumkabidhi baba yetu mpendwa sana Dr. Huruma Nkone, angalau kusema asante, idara yetu tunakupenda sana. TCG Diaspora. Tuna pia TCG akiwakilisha shule nzima ya Tambaza ni Rachel. Tafadhali Rachel, tafadhali naomba ukamkabidhi mama yetu mpendwa mama, naona dokta leo lina upako hapa ndani. Mama yetu mchungaji Joyce, tafadhali Rachel tuwakilishe. Tunaye Ami. Ami anawakilisha hizi flock na atakwenda kukabidhi zawadi kwa mchungaji wetu wa vijana, mchungaji Samuel Kamigwa. Tafadhali Ami tuwakilishe. Tunaye Nelson ambaye anawakilisha pia Higher School, Higher Learning. Nelson atakwenda kutukabidhia zawadi yetu ya asante kwa mchungaji Halamela.
Makofi kwa Magdalene jamani. Tunaye Magdalene ambaye anawakilisha Crown. Zawadi kwa mama yetu Mchungaji Eda Wandwi. Na tunaye Dennis ambaye anakwenda kuwasilisha zawadi yetu kwa Mchungaji Shadrack Muhunda. Anawakilisha Azania Secondary School. Mimi nimemaliza. Mungu awabariki sana.
Kama una mwanao yuko hapa amefanya huduma, hata ni ya ashari, ni mtoto wa dada yako, ni mtoto wa anko, kwa sababu ya kujitoa kwake kumtumikia Bwana, hebu wewe kipekee mfanyie Bwana shukrani ya moyo wako. Au ambaye unafurahi kuona watoto hawako night club, hawako huko kwenye pubs, hawako huko kwenye dunia, wapo kanisani wakimtumikia Bwana. Wewe ambao unajisikia umwambie Bwana asante kwa sababu ya watoto hawa wamechagua fungu lililo jema. Hebu fanya shangwe zaidi ya hiyo tena kwa Bwana. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Mungu wetu mkuu, pokea shukrani zetu mchana wa leo kwa sababu ya yote ambayo Bwana umeyafanya kupitia vijana wa rika, vijana chipukizi katika ibada yetu ya siku ya leo. Hakika Bwana, utukufu ni wako na sifa na utukufu na heshima zote sasa na hata milele. Mkutano kwa ujumla wetu tusemeni amen kwa Bwana. Tumebarikiwa. Watoto wetu wametuhudumia kwa namna ya tofauti sana. Watoto wetu wametuhudumia kwa namna ambayo ni ya kwao. Ibada ya kwanza waliniambia, mchungaji, turuhusu tumtumikie Mungu in our own way. Ni sawa nimepatia? In our own way, katika njia yetu wenyewe. Sipati picha hawa si nitakuwa nimesha staafu wakiwa kwenye bodi ya kanisa, nitawaweza kweli hawa? Labda ni staff mapema. Ndio bodi ya kanisa inayokuja. Umeona haya mambo jinsi yalivyo? Mungu ni mwema. Tukifika huko atatupa neema ya kuwa manage. Lakini in their own ways, katika mambo yetu ya leadership tumegundua kwamba hawa tunasema they are the urban tribe, ni kabila jipya linaibuka. Hawa sio Waha, sio Wabena, sio Wachaga, sio Wasukuma, hawa ni urban tribe. Wako tofauti sana, ngozi na DNA ni za kwetu, lakini mind wise, mentally wako tofauti sana na sisi. Naomba tuwakubali jinsi walivyo hivyo hivyo. Labda hawana experience ya maisha sana kama tulionayo, hawana wisdom yote tulionayo, lakini naamini wana kitu fulani ambacho ni chema kwa ajili ya Bwana. Na katika hicho hatuwezi kupoteza mazuri mengi ambayo tutayapata siku zijazo kupitia jeshi hili ambalo Bwana analiinua. Kwa mara nyingine tutambue tena utumishi wao mzuri kwa makofi mazuri, sifa na utukufu kwa Bwana. Asanteni, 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 asanteni. Nadhani labda nirekebishe tu kidogo kwamba amiri jeshi mkuu ni Bwana Yesu Kristo. Watumishi wenzetu hapa Dar wametuita sisi ni askari wa mgambo. Hata tukiwa wa mgambo tutaipiga kazi ya Bwana kimgambo mgambo. Hatuogopi ranks, tunataka makusudi ya Bwana yatimie. Nisaidie kusema amen kwa Bwana. Vyeo vilikuwepo, vyeo vipo na vyeo vitakuwepo, lakini mapenzi ya Bwana kwangu binafsi na kwako binafsi ndiyo fainali ya maisha yetu. Siku ya mwisho sitatoa hesabu ya cheo, nitatoa hesabu ya kazi niliyoifanya. Kwa nashukuru sana kwa upendo mkubwa, lakini na dinai hapa ya kwamba sio amiri jeshi mkuu, mimi ni mtendakazi pamoja na Kristo. Nisaidie kusema amen kwa Bwana. Tafadhali niombe uketi na Bwana akubariki sana. Niruhusuni nianze kutoa kwanza kabisa shukrani za dhati kwa Kwa uongozi wa TCG. John Maxwell anasema ya kwamba everything rises and falls in the leadership. Everything rises and falls in the leadership. Ya kwamba kila kitu kinafanikiwa ama hakifanikiwi kwa sababu ya uongozi. Unaweza ukajua equation kubwa ya uongozi jinsi ilivyo, kwamba kikifanikiwa kulikuwa mahali fulani kuna maongozi yanafanya kazi. Kwa siku ya leo imetokea jinsi ambavyo imekuwa kwa sababu tunao uongozi mzuri wa TCG. TCG, nianze na mchungaji wetu wa vijana ambaye ana cover mpaka kwenye TCG, Mchungaji Samuel Kamigwa. Tafadhali usimame tu tuseme asante kwako kututumikia vizuri, na mke wako Dr. Alice, simameni tu watoto wetu. Asanteni kujitoa kututumikia, Bwana wabariki sana. Lakini yupo mkurugenzi ambaye ndiye hasa mtendaji mkuu katika kuendesha idara kulingana na mfumo wetu wa uongozi wa VCCT. Mkurugenzi mkuu ndiye anayeendesha idara, ndiye msimamizi mkuu wa idara na ndiye msemaji mkuu wa idara. Si mwingine ni mwanangu kabisa Dr. Ali Kikayange pamoja na mke wako mwanangu Faraja. Tafadhali simameni watoto wetu. Nitakiwa mkae pamoja daktari. Mara moja tu siku ya sikukuu. Mpeni makofi mwanangu huyu Aliki kwa utumishi mzuri. Faraja, asante sana kwa jinsi ambavyo unamruhusu Aliki anitumikie. Bwana wabariki sana watoto wetu. Sipati picha kuongoza hao watoto, waone tu. Tunao wa matineja majumbani mwetu. Wale ambao hamjafikia kwenye kulea mateenagers hamuelewi sana. Unaweza ukawa mwepesi kusema kitu, lakini kumlea teenager ni changamoto nyingine kubwa sana. Na huyu ndio mkurugenzi wetu ambaye anakuwa nao karibu sana. Mara nyingi nikimaliza ibada ya kwanza namkuta kwenye ngazi, namkuta boardroom kule akiwa anafanya kazi ya kuwatamia TCG. Aliki, natambua ya kwamba sio idara nyepesi, kwa sababu rika hili kwanza ni la tofauti na wakati wetu. Ni rika jipya ambalo limezaliwa, hao wengi wamezaliwa miaka ya 2000. Hao wengi ambao nao 2000 tayari dijitali ilikuwa kwenye hali ya juu sana na mambo ya kimitandao ilikuwa mbele sana. Kwa hiyo wako very informed na ni kazi changamoto kuwaongoza, lakini nafahamu ya kwamba unafurahi kuwaongoza vijana kama hao. Mungu akubariki Aliki, na tumshangilie Bwana kwa sababu ya Dr. Aliki Kayange na utumishi wake mzuri. Anaye msaidizi wake ni mwanangu binti yangu Elizabeth Akida. Samahani, tafadhali mwanangu simame na mume wako kama yuko pamoja naye Akida. Mungu akubariki sana. Tuwape makofi mazuri watoto wetu hawa. Asante sana, Bwana awabariki sana. Na wanaye katibu wao ni Daniel Mlabwa. Tafadhali Dani usimame, ubarikiwe sana. Kwa nini usimpe furaha mzee Mlabwa kuchumbia moja wa mabinti wawe mwanangu? Mzee Mlabwa ameshastaafu, akiona samahani nimekosea, niko pengine. Mpigeni makofi Dani. Namsemea kakaangu mzee Mlabwa, nadhani atakuwa na furaha sana akifikia siku hiyo, atajisikia baraka. Wanaye katibu msaidizi ni Dr. Bwanje Sambwe, mwanangu Dr. Bwanje, mume wako timu simama pamoja na mke wako. Asanteni sana kuweka support kwa kaka yenu Dr. Aliki. Bwana wabariki sana wanangu. Lakini pia wanaye treasurer wao, mtunza hazina wao, huyu si mwingine ni Miriam Titus. Miriam usimame, Bwana akubariki sana. Umemaliza chuo kikuu tayari. Tunakuombea upate na mume kwa haraka amchaye Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mume amchaye Bwana. Kama humchi Bwana usianze kwenda huko, tamvuruga tu. Kuna wame wavurugaji, si unafahamu eh? Tunaye binti yetu ambaye ni memba kwenye timu hiyo. Wapo watumishi wawili, lakini binti yangu wa kwanza ni Sara Kihomwe. Tafadhali Sara usimame. Asante sana mwanangu kututumikia. Bwana akubariki sana. Tunaye Mr. Rafa James. Tafadhali Rafa, kama uko pamoja na Jackie, simameni wote. Bwana akubariki. Mpeni makofi mwanangu huyu Raphael. Asante sana, Bwana akubariki sana. Huyu naamini vipawa vyake vya mambo ya uimbaji, muziki na kadhalika, ndivyo anavyo vimiminia huko, na tulimwomba akae huko kwa sababu hiyo.
Naye afisa kutoka katika ofisi yetu ya kanisa, Mwalimu Emmanuel Makwaya. Deborah sijui kama yuko hapa. Mwalimu Makwaya, asante sana kwa mchango wako kwenye TCG. Bwana akubariki sana mwalimu wetu mpendwa. Nitoe shukrani za dhati kwa mhubiri wetu wa ibada ya pili, Deborah Ndosi. Tafadhali mwanangu Deborah, Bwana akubariki sana. Baba yako ni mwalimu, naona ameambukiza roho ya walimu na kwako pia. Bwana akubariki sana kwa utumishi wako mwema kwetu siku ya leo. Lakini pia tulikuwa tunaye moderator Dennis Mliwanzi. Dennis Mliwanzi, Bwana akubariki sana. Asante sana kutumikia Dennis. Asante sana kwa utumishi wako wa kututangazisha. Tulikuwa pia tunaye intercessor ibada ya pili ya kwa Dorcas Masika. Dori Masika, Bwana kubariki. Asante kwa utumishi wako wa kutu intercessor. Bwana kubariki sana. Na tunao waimbaji wa His Flock pamoja na Mass Choir pamoja na dancers ambao wametutumikia pamoja na gwaride waliotutumikia siku ya leo. Tutambue utumishi wao mzuri sana katika. Asante sana. Asante sana kwa utumishi wenu, kwa ujumla wenu. Bwana wabariki kwa jinsi ambavyo mmetutumikia vizuri sana. Nitoe shukrani za dhati kwa watu wa ofisi yetu ya kanisa, wasaidizi wangu wote, jinsi ambavyo mnatoa cooperation kwa idara zote kuziwezesha kuweza kufanya vizuri mambo yao. Mara nyingi sana alisema mwanangu Nyaruke, watenda kazi wetu kwenye idara wana majukumu mengi, kwa tumewa supplement, tumewawekea nyongeza kwa kuweka management capable management ikifanya kazi kwa karibu nao ili kuwajaza pale ambapo wanakuwa wamebanwa na majukumu, jambo ambalo tunalielewa vizuri sana. Asanteni sana management ya kanisa. Pastor Samuel, Mungu akubariki sana. Tutambue watumishi wa management ya kanisa kwa makofi mazuri. TCG wote kwa ujumla wenu simameni. Members wote wa TCG simameni. Members wote wa TCG simameni. Members wote wa TCG. Hata wewe ambaye huwa uendagi lakini angalau basi leo upo hapa, simama. Simama hata wewe ambaye huwa uattend lakini angalau leo uko hapa. Wapigeni makofi TCG kwa utumishi wao mzuri, huduma yao nzuri ambao wameifanya siku ya leo. Bwana awabariki wote katika jina la Yesu. Mkutano nisaidie kusema amen kwa Bwana. Naweza mkaketi na Bwana awabariki sana. Ni vizuri sana niwataje wazazi pamoja na walezi. Bado hawa watoto wapo kwenye malezi, bado wapo kwenye usimamizi, na mzazi ni jukumu kidogo. Nilikuwa naongea siku moja na mama mchungaji aliongea na Mama Kasa. Mama Kasa alikuwa anapenda ibada ya Kiswahili, ibada ya Kiingereza, sorry. Lakini kwa sababu binti yake amefika wakati wa kuwa TCG, alibadili kutoka ibada ya Kiingereza aende ibada ya Kiswahili ili aweze kumpa company binti yake kuwepo kwenye ibada hiyo ya Kiswahili. Unaweza ukaona choice ya mzazi, anaishusha chini uchaguzi wake, utashi wake, halafu anaweka kipaumbele kwa mtoto ili asikose ibada, ili aweze kushiriki na wenzake. Na najua kuna wazazi wengi wamefanya maamuzi mengi sana ili kumrahisishia mwanao, ili kumsaidia mtoto wako aweze kuhudhuria katika ibada ya vijana chipukizi wenzake. Ni muhimu sana nikawatambua. Naomba tumshukuru Bwana kwa sababu ya wazazi wa aina hiyo. Asanteni sana walezi na wazazi ambao umefanya maamuzi fulani ili uweze kufanya urahisi wa mwanao kuweza kuhudhuria katika ibada za vijana chipukizi, na kushukuru sana. Najua jambo hili linahitaji ushirikiano wa sisi sote. Kanisa lifanye sehemu yake, lakini pia na mzazi ufanye sehemu yako, ndipo tunaweza tukamvusha salama huyu mtoto kipindi hatari cha adolescence ama kipindi cha rika cha mtoto wako ambaye pia ni mtoto wetu katika utumishi wetu huu. Nichukue nafasi hii kutoa shukrani kwa niaba ya wachungaji wote kwa mkurugenzi. Tumepewa bahasha. Na zile basi nimezisikia ni nzito, ni nzito kweli. Nisaidieni kusema amina watu wa Mungu. Ni nzito.
Ni nzito. Sasa kina Joan wajichangishe mpaka wapate bahasha nzito kama ile, sielewi. Inawezekana walimu wamefanya supplementation pale ili angalau iweze kuwa ilivyo. Ninaomba Bwana awabariki katika jina la Yesu Kristo. Asanteni sana kutukumbuka katika siku ya muhimu sana katika utumishi wenu, mkasema mfanye kitu kwa ajili yetu. Bwana awabariki. Na ninyi watoto wote najua ni wanafunzi, Bwana awafanikishe katika masomo yenu. Na wale wanaosoma diaspora, naomba wafikiwe salamu hizo. Bwana awabariki katika masomo yao huko ng'ambo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi nadhani niruhusu nifanye machungaji mengine mawili, halafu ndipo tufikie mwisho wa ibada. Jambo la kwanza kabisa ni wiki ijayo tunao ugeni wa Reverend Dr. Lwesya, Anson Lwesya na mke wake mchungaji Nyendwa Lwesya kutoka International Christian Assembly Lilongwe, Malawi. Mchungaji Lwesya amepata heshima kati ya wachungaji wachache duniani ya kumchunga rais wa taifa la Malawi. Yeye ndiye mchungaji wa Dr. Lazarus Chakwera na yeye ndiye mkuu wa chuo kikuu cha Malawi Assemblies of God University na ni mwalimu wa vyuo vikuu vya Assemblies of God sehemu tofauti duniani. Nimekuwa chini ya somo lake moja la uongozi, amekuwa ni mwalimu wangu, amenifundisha na kunigrade kwenye somo lake moja la uongozi. Na tutakuwa na heshima ya kuwa naye, atawasili nchini siku ya Alhamisi, Ijumaa jioni saa 11:30 atakuwa akikutana na wanaume katika ibada maalumu ya wanaume. Wanaume waseme kopi. Wanaume tupo. Wamama hapa, Dr. Nuru ametangaza kwa moto mkali sana, na mimi naomba niseme wanaume, Ijumaa saa 11:30 tutakuwa hapa mpaka saa 2 usiku. Dr. Anson Lwesya atakuwa akizungumza na wanaume jioni ya Ijumaa ya wiki ijayo. Kila mwanamume aseme amen, pastor. Tafadhali sana naomba kila mwanamume awepo, na ni fursa nzuri ya kuwaleta na wanaume wengine waje kuungana na sisi tumsikie mtu huyu. Ni baba, binti yake kama ndio firstborn wake ni daktari ambaye ameshamaliza university. Kwa hiyo ni baba mtu mzima ambaye anaweza akasema na mengine katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Tafadhali sana usije peke yako, mlete na mwanamume mwingine, kwa sababu hiyo ibada ya Ijumaa ya maombi na maombezi pamoja na Bible study haitakuwepo, ila itakuwa ni maalum kwa ajili ya wanaume, na tunaifungua kwa wanaume wote wa jiji la Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam ambao wangependa kuja kumsikia Dr. Lwesya akifundisha katika ibada, akifundisha na kuhudumu katika ibada maalum ya wanaume. Ijumaa Dr. Lwesya na mke wake tukiungana pamoja na mke wangu tahudumu kwenye Ladies Prayer Weekend. Itakuwa ni heshima kumtumikia Bwana katika prayer weekend hiyo ya wanawake. Na Jumapili atahudumu katika ibada zetu zote mbili, ibada ya kwanza saa 1, ibada ya pili ni saa 4, na jioni atakuwa akifanya muhadhara katika professional gathering, mkutano wa wanataaluma. Professional gathering ya Jumapili ijayo itakuwa ina somo lenye kichwa cha Leadership's Role in Organizational Performance. Wajibu wa uongozi katika utendaji wa kitaasisi, katika utendaji wa kitaasisi. Itakuwa ndio somo atakalokuwa akifundisha, na ni mtu competent kwenye mambo ya organization, na nafahamu ya kwamba atakuwa na vitu kadhaa vya kushirikisha hii ya Jumapili jioni, na wote mnakaribishwa, wafanya biashara, wana taaluma na watu wa aina kada tofauti, wote mnakaribishwa, na Bwana atubariki tutakao kuwepo hapo katika jina la Yesu Kristo.